Wasafi, hata kama uko na nguo moja, wengine wametoka kwa familia ile wawezi, lakini hiyo nguo yako moja ikuwe isa safi sana.
Yeah, those ones are bigger. So we give you the bigger ones. Vijana huwa wanawashwa nyuma. Yes. For our boys. Thank you. Thank you so much.
Ninaitwa Mheshimiwa Violet Afandi Bagada nikiwa katika bunge letu la Vihiga Assembly, na mimi ni chair education katika bunge letu la Assembly, na mimi pia ndio chair ya Women Caucus ambaye nimelisimamia wamama wetu katika bunge letu la Assembly. Na ninafurahi sana wakati niliongea mambo ya wakati tulikuwa na corona, na nikaongea mambo ya mgorogoro. Ilikuwa inamaanisha wakati tulikuwa na corona, nilikuwa najaribu kusema wazazi wachukue majukumu zao kama wazazi kulinda watoto yao, sababu shule zilikuwa zimefungwa na watoto walikuwa wako na wazazi nyumbani. Na nikasema pia wakati huu serikali iweze kufunguka macho na kuona kumbe walimu ni watu wa maana katika jamii, sababu wakati huo tumekuwa na corona ndio tumekuwa na visa mingi watoto wetu wasichana waweze kupata mimba. Na nikasema sasa serikali iweze kuona pia mwalimu ni mtu wa maana katika jamii yetu. Na nikaongelea pia watoto wetu wasichana waweze kujikinga na hawa wanaume wengine ambao hawaoni wale kama ni watoto, hawa wanaume wengine wanawaona kama ni wanawake. Ndio wakati niliongea hivyo ndio ikaenda na ndio tukaweza kupata hii shirika ambalo limekuja kusikia na kuokoa kaunti yetu ya Vihiga. Leo hii wameweza kukuja kuongelesha watoto wetu wasichana na wameweza kuwaambia vile wanaweza kujitunza wakiwa kama wasichana, sababu wakati huu wa corona ukiangalia kampuni mingi zilifungwa, watu wengi wamesimamishwa kazi, wale ambao walikuwa kwa kazi mbalimbali Nairobi, Mombasa, wapi sehemu mbalimbali wamerudi nyumbani. Na hiyo inaonyesha ya kuwa sasa jamii yetu iko hatarini, maana sasa wazazi hawawezi hata kununulia mtoto msichana kisodo peke yake. Kwa hivyo ninasema asanti kwa hili shirika ambalo limekuja katika kaunti yetu ya Vihiga kuokoa mtoto msichana. Wameongelesha watoto wasichana vile wanaweza kukaa kama wasichana wakati huu wako nyumbani, sababu shule zimefungwa, waweze kujikinga na ugonjwa wa corona, waweze kujikinga na kupata mimba za mapema kama wasichana. Maana mambo ni mawili kwa msichana, apate mimba ama apate ugonjwa. Na wakati wamekuja wameweza kuwapatia mafunzo mbalimbali kwa msichana vile anatakana kukua msafi.
Hii itakusaidia. Nikupe mbili ama moja? Nne. I'm sure you're wondering, why is this guy giving us this stuff? I have daughters.
Kwa majina naitwa Mary Ger. Mary Ger ni mkurugenzi mkuu wa shirika lisilo la kiserikali la Mombo International. Siku ya leo nimetembea na wenzangu wa pia mashirika yasiyo ya kiserikali wa Make Me Smile, tuko nao hapa. Tuko na Sage Kenya pia tuko nao hapa. Na tuko pia na Mama Ida Trust pia tuko nao hapa, pamoja na Nyakach, Daughters of Nyakach pia ni shirika la lisilo la kiserikali. Na mashirika haya tumeungana kwa sababu ya shughuli ya Sexual Reproductive Health and Rights ambayo tunapatia sana sana watoto wetu wa adolescents kuanzia miaka 9 hadi miaka 18. Tuna target sana sababu naona COVID imetu expose, yani imetoa uchi wetu. Imetoa uchi wetu kimaskini, imetoa uchi wetu kabisa sana, imehit watoto wetu. Tume experience mimba za mapema sana kwa watoto wa kisichana, na chanzo cha sisi kuja hapa hasa ni kuongea na hao watoto wasichana, tuone jinsi ambavyo tunaweza kusaidiana na wao Tuone kama tunaweza tatua hizi mimba za mapema zi reduce. So tuna run kitu kinaitwa zero teenage pregnancies. Nyote mmepata?
Kuna pale hajapata.
Usiweke kwa bag.
Nani hajapata? Nani hajapata?
Kwa majina naitwa Bose James, nafanya na shirika linaitwa Sage in Kenya. Tunashughulikia maslahi ya watoto wasichana na vijana kadhalika. La muhimu ni kwamba imefika wakati wenye lazima tutizame uhusiano kati ya mtoto kijana na mtoto msichana. Manake kuna sehemu tofauti unasikia hadithi ya kwamba wasichana fulani wamepachikwa mimba, vijana fulani wameingia katika vitendo zenye hazifai kutendeka, mihadarati, pombe na kadhalika. Hii ni kwa sababu mtoto msichana kwa muda amepewa wasia sana, amesikizwa na akasaidiwa na akafaidika. Hii kijana alikuwa amewachwa nje kidogo. Sasa tunahimiza vijana popote walipo, tunahimiza wazee ya kwamba tuanze kufikiria mtoto kijana naye pia. Tuanze kumshughulikia mtoto kijana pia. Tuanze kujua ya kwamba mtoto kijana akielimishwa, akijulishwa mema ya umuhimu wa maisha, atatunza huyu mtoto msichana. Ingawaje tungependa kusaidia mtoto msichana kwa sababu mtoto msichana madhara yake ni mingi sana kuliko kijana. Mimba ikipachikwa ni msichana huacha shule, kijana haachi shule. Mihadarati inapotumika kwa mji, polisi wakija sana sana ni vijana wanatumia hizi mihadarati, wasichana hawatumii. Na saa zile hawa vijana wenyewe wenye walipachika mimba washakamatwa, wasichana tena wamebaki peke yao.
Nani anaweza niambia ni funzo gani ametoka nayo hapa?
Naitwa Faith Akinyi. Ninafanya na shirika la Make Me Smile ambalo liko kule Kisumu County. Tunafanya kazi na watoto ambao ni yatima na ambao wamekuwa affected na ugonjwa wa HIV and AIDS na wale ambao familia zao hawezi kupata mapato mazuri ya kuweza kusaidia nayo familia yao. Siku hii ya leo tumekuja huku Vihiga County kuweza kuwasaidia wale wasichana ambao wako katika hii county ambao wanapitia changamoto mingi sana katika maisha yao. Na la muhimu ni kwamba tumekuja kuwapatia mafunzo kuhusiana na sexual reproductive health na pia sanitary pads ambazo zitaweza kuwasaidia ule wakati ambao wako na hedhi. Kwa wakati wa saizi ambao tuko na COVID, tunapata kwamba wazazi wengi wamekuwa affected na COVID na mapato yao imeenda chini, na utapata kwamba kununulia wasichana wao sanitary pads ya kutumia wakati wa hedhi sio la muhimu, kwa sababu wanaangalia kupatia watoto wao chakula kwa manyumba.
Kubadilisha? Sijakusikia, sema kwa nguvu. Hadi sasa tumeweza kutembelea sehemu za Homa Bay, Kisumu, Siaya, Kakamega na bado tunazidi kutembea sana. Heri kaunti ya Siaya imeathirika sana sana, pamoja na Vihiga pia imeathirika. Ndio sababu tuko hapa sasa kuona kama tunaweza kureduce hiyo namba ya teenage pregnancy irudi chini, kwa sababu mtoto wa kike apart from athari ya kukua na mimba ya kimapema, kuna athari pia za kiafya, sababu msichana kama hajakuwa vizuri, kuna zile challenges wakati ambapo anaenda kujifungua, anaweza kupata fistula for example. Kuna pia magonjwa tunazungumzia, kuna pia mambo ya mihadarati tunazungumzia. So tumechanganya sexual reproductive health and rights na mambo mengi ya kihaki ya kiafya.